Kwa hiyo tunalala hapa leo. Njoo ukae, acha ujinga. Ina maana tutakaa mpaka saa ngapi? Kweli umenitoa kule kote. Nilikuwa nimelala zangu kwa raha, unanileta kuniweka kwenye baridi kama hivi na hali yangu hii. Mi siwezi. Wewe tafuta hata lodge mimi nikalale, nina usingizi kwanza. Alafu hata sijui ulikuwa wapi. Eh? Sijui ulikuwa wapi. Yaani umeanza mambo ya kishenzi shenzi wewe mzee. Huna pesa unajishaua na wakati unajua umelelewa. Ulikuwa na nani? Jana umechelewa. Leo tena umechelewa. Hey. Unajua nashindwa kukuelewa kabisa. Nini hatima ya hii mimba yangu? Kama tu sasa hivi nina mimba namna hii, mtoto ajaje duniani umeanza kunizururisha na kunikalisha sehemu zenye baridi kama hizi. Je, mtoto akija duniani? Mwanahamisi, nimekuambia ukae upesi, sitaki makelele. Kaa tutulie, tutajua tunafanyeje. Mbona nyinyi wanawake ni wapumbavu sana? Yaani wewe unataka tu starehe, shida hutaki, unaangalia ile jumba la kwako. Inabidi tuanze maisha mapya mimi na wewe. Na hali yangu hii kwenye baridi. Alafu unasema napenda maisha mazuri. Kwa hiyo niteseke na mimba. Kwa sababu upumbavu wako. Yaani mzee hujatulia. Hapo ulikuwa na mwanamke na kujua. Yaani unaanza kuharibu mapema namna hiyo. Hayo ndo makubaliano yetu. Wewe kila siku kuna unaniambia kwamba nitulie, unataka ujipange. Kisa tamaa zako tu. Sitaki makelele Mwanahamisi. Kichwa kinaniuma, nimechoka. Kama unaweza simama, kama unaweza nenda kwenye gari kalale. Mimi nitakaa hapa nitatulia, usinipigie makelele.
Watakuwa wameenda wapi sasa hivi? Mbona sioni mtu yoyote yule? Nampigia simu zangu hata hapokei. Ni hasira tu kwa kweli. Sijui hata atakuwa ameenda wapi. We mwanamke, mapema yote unaelekea wapi? Alfajiri yote hii unaelekea wapi saa 11 hii? Unaniacha kitandani na kuondoka, unaenda wapi? Ebo, unanichekesha wewe. Mission Town hapa. Nitakalia mapenzi. Hayo hayo mapenzi ulienda kuyatafuta hadi ukaoa mke mwingine huko. Naenda kutafuta pesa. Saizi mapenzi kwangu hayana maana, ndoa sio kitu kipaumbele changu sana. Muda huu Zai, pesa. Naomba urudi ndani. Nikwambie kitu Idi. Mimi siwezi kurudi ndani. Kisa umesema. Baba, wakati unaoa sikufurahia tena umeenda kumwoa rafiki yangu Mwajuma. Kwa hiyo sasa hivi na mimi niache niishi maisha yangu humu ndani. Kila mtu anaishi maisha yake. Kuna vitu ambavyo unafanya mimi sivipendi, kama hiyo ya kwenda kuoa tena kwenda kumuoa Mwajuma. Na mimi kuna vitu ambavyo navifanya huvipendi, kwa hiyo kuvumiliana. Mimi mwenyewe nimekuvumilia. Umeenda kuoa, huna hata pesa wewe, maskini. Kuja kutujaza kwenye kajumba kama hichi tunashindwa hata kupumua. Kwa hiyo niache niishi maisha yangu kama mimi nilivyokuacha uishi maisha yako, au sio? Unaniletea dharau sio? Tutaona. Tutaona. Kwa heri. Tena unanipotezea muda wangu. Vipi, upo sawa kweli? Yaani nilipoona meseji yako, unajua nimeshtuka sana. Ina maana yule mwanamke amekufukuza kweli?
Ndio hivyo, amenifukuza. Nilipofika tu nyumbani ameniambia niondoke kwenye nyumba yake. Hata sijui nafanyeje. Ukizingatia sina akiba yoyote. Pesa zote anamiliki yeye. Hapa nimeondoka na gari yangu tu. Gari yenyewe hata haina mafuta ya kutosha. Sasa sijui nitafanyeje. Alafu kibaya zaidi nipo na Mwanahamisi.
Oh, maskini. Yaani yule dada ni ana roho mbaya. Hata umzanii.
Mimi mwenyewe nilichelewa sana kumjua, unajua. Alikuwa anajificha kwenye kivuli cha huruma, mke mwema. Lakini yani vitu alivyotufanyia, sina amnai kabisa. Pole. Hata sijui nitawasaidiaje. Sema ndo hivyo, nina akiba kidogo. Nitakupa kusogeze. Inabidi mtafute chumba uswahilini ili mjishikishe kwa muda, au unasemaje?
Hapo utakuwa umenisaidia sana, ukizingatia nataka nimuonyeshe mimi ni nani. Amekuwa akinipeleka kama mtumwa sasa. Nahitaji kujificha kidogo, maana ameshanipigia simu sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia plani zetu hazijaishia hapo? Bado utarudi tena pale ofisini?
Lazima nirudi. Nampa muda kidogo, najua yule mwanamke ananipenda sana. Kwa hiyo haipo tayari kunipoteza. Kwa hiyo na mimi nataka nimlipizie. Kwa hiyo ngoja nikae mbali naye ili ajifunze.
Hapo umeongea. Kwanza Mwanahamisi mwenyewe yuko wapi? Maana nitegemea nitakukuta naye hapa.
Nimemwacha kwenye gari, unajua Mwanahamisi anaongea sana. Alafu na hali yake hiyo sikutaka nije naye hapa kabisa. Na kwa sasa sitaki mtu yeyote ajue kama tuna mahusiano, tunajua tena.
Ni sawa. Sasa kuna chumba na kijua kitakuwa wazi. Kuna rafiki yangu mmoja alitoka hapo. Kwa hiyo inabidi mimi nikalipie, alafu nitakutumia location. Muende hapo.
Sawa, nimekuelewa.
Alafu nitampigia dada, atakutumia kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya kujikimu hizi siku mbili tatu. Habari za asubuhi. Salama tu bosi. Mzee Musa ameshafika ofisini? Mzee Musa? Ndiyo, unashtuka nini kwani? Ameshafika ofisini? Hapana bosi, hajafika. Leo sijamuona kabisa. Sawa.
Kwa hiyo tutakuwa tunaishi hapa kwenye kijumba hichi uswahilini, chumba kimoja. He? Mi siwezi. Hebu acha ujinga mwanamke, hii nyumba ina shida gani? Mbona pako tu vizuri? Mwisho aje aniloge bure. Watu wa uswahilini huwajui tu. Mimi nimeishi huko muda mrefu na pajua. Aka siwezi. Tafuta nyumba nyingine, lakini sio hapa, sijapapenda. Au si turudi tu kule kwa mke wako. Kamwombe msamaha yaishe. Tatizo moja baba utulii. Haya, utaenda wewe. Nenda kaombe msamaha wewe, lakini mimi nitaishi hapa.
Wewe upo sawa kweli? Maana sio kwa simu hizo. Nini shida? Mama, nimelia mpaka nimechoka. Ameondoka. Nani ameondoka? Musa mama, ameamua kuondoka na kuniacha. Ni vizuri, atakuwa amefanya jambo la maana. Lakini mama, mimi ndo nimemfukuza. Mimi bado nampenda mama. Yaani nimelia mpaka nimechoka. Nampigia simu zangu hapokei, namtumia message ajibu. Mwisho saizi ameniblock kabisa. Yaani hata ofisini hajaja yani. Na unajua kabisa ile ofisi bila yeye yani kuendesha ni ngumu sana. Kwa nini sasa ulimfukuza? Ni hasira za kijinga tu mama. Alichelewa kurudi nikamwambia aondoke kwangu. Na yeye akaondoka. Mbona jambo jema? Tena umefanya jambo la maana sana. Mwacha aondoke. Ma, nimeshakwambia mwacha aondoke. Tutajipanga upya. Na nyinyi mnaniangalia nini kama nimemeza mtu?
Una haya. Aibu naona mie. Unarudi saizi mke wa mtu. Kuanzia alfajiri